Naam, karibu tena. Licha ya agizo kutolewa kuwa kutakuwa na sehemu ya kunawa mikono katika kivukio cha feri, hadi sasa hakuna kilichofanyika katika sehemu hiyo. Wanaotumia feri kila siku wakieleza hofu yao wanapovuka katika kivukio cha Likoni kutokana na msongamano wa watu.
Ila si kile tunachoomba tu ni Mwenyezi Mungu asimame na sisi na tuone serikali itaweka mikakati gani kuangalia eneo hili la feri.
Hivyo wanavyosema hapa tokafanya vipi? Maanake kuna watu hapa wasikia, kuna wengine hawasikii, wengine mabubu, wengine wavuta bangi. Utasema na nani, waache na nani? Sasa wewe utapiga kelele mpaka uchoke, mwisho tukano.
Mombasa County pia watoe pesa. Hiyo ni kuchezea watu mbuzi gitaa. Kitu ambao tunataka service delivery ifanywe, na hii ni kitu ambao ni kitu ya dharura na inatakikana tayari vile directives imetolewa na rais wetu wa Jamhuri wa Kenya, inatakana ifuatwe kikamilifu. Angamizwa kwa sababu ukiangalia hii sasa ni kama a milk cow ya hizi ma county government, kwa maana kitu kama sanitizer hawezi kuwa 1000 shillings, hizo ni vitu za 250 shillings.
Na baada ya jaji wa mahakama ya upeo David Maraga kutoa mwongozo wa jinsi mahakama zitafanya kazi nchini, mawakili katika mahakama ya kaunti ya Nakuru walijipata kwenye njia panda baada ya idara ya mahakama nchini kupiga marufuku vikao vyote vya umma.
That this kind of disease, the best thing is prevention. Prevention from a public health approach. And the most important thing is giving information to the public so that they are aware what is the virus, how is it spread? And we want to tell them it's spread from person to person through droplets. If you inhale, if a person who has a coronavirus disease coughs or sneezes or sneezes into objects and then you touch them and then you touch your eyes or your nose or your mouth. If they know that information, then we will tell them how to prevent. For example, if you are coughing in public or sneezing, you should cough into your folded arm like this, or use a serviette, or use a handkerchief. And also what we are calling hand hygiene. You wash with water and soap, or use an alcohol-based sanitizer.
If you don't have any business in a town, why don't you do what you are supposed to do in the rural areas? What I can say is in the urban areas, the population in Nakuru County, in Nakuru and Naivasha, we have a lot of tourists coming to this town. And what we are saying is that can we protect ourselves? And protecting ourselves is by hard washing, as you have been told by the Waziri. And when you are washing, people are worried. They are saying that when you go to the supermarket in town, we don't have sanitizers, but we have an alternative, and which is available to every person. Hard wash with water and the soap, and the water should be running water. When you don't have running water, running taps at a household level, it's not a matter that you have a tap at the household level. You can use a water jug and you wash your hands so that there is no infection. And what we are saying, people, let the culture of hard washing should be with us.
Na mtazamaji, na tukiangazia habari za kimataifa, mgombea wa urais wa chama cha Democratic Joe Biden na Bernie Sanders wamemshutumu vikali rais wa Marekani Donald Trump kwa namna jinsi anavyoshughulikia suala la mkurupuko wa virusi vya korona. Viongozi hao wameyasema haya hapo jana katika mjadala wa chama cha Democratic. Siku za hivi karibuni serikali ya Trump imepokea shutuma kutokana na jinsi imekuwa ikishughulikia suala hili, huku uchumi wa nchi hiyo ukionekana kushuka kutokana na ikulu kufeli kuchukua hatua madhubuti.
Relax. We're doing great. It all will pass.
First thing we have got to do, whether or not I'm president, is to shut this president up right now, because he is undermining the doctors and the scientists who are trying to help the American people.
This is a crisis. This is like we are being attacked from abroad. This is something that is of great consequence. This is like a war. And in a war, you do whatever is needed to be done to take care of your people.
Namna katika safu ya spoti, mwanahabari wetu Caroline Mugure amekuandalia na anatupasha zaidi kuhusu madhara ya virusi vya korona viwanjani.
Virusi vya korona vimeendelea kutatiza shughuli mbalimbali kote duniani ikiwemo michezo. Virusi hivyo vya COVID-19 vilivyoanzia nchini China vimesambaa kote duniani na kusimamisha michezo. Ligi kuu ya England EPL imesimamisha mechi zote hadi mwezi wa Aprili, huku Serie A pia ikifanya vile vile. Baadhi ya makocha walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na virusi vya COVID-19.
Look, what I don't like in life is that a very serious thing, a football manager's opinion is important. I don't understand it. I really don't understand it. It could ask you, you are exactly the same role than I am. So, and it's not important what famous people say. No, we have to speak about the things in the right manner, not people with no knowledge, like me, talking about something. People with knowledge should talk about it and should tell the people, do this, do that, do this, and everything will be fine or not. So, and not football managers. I don't understand that. Politics, coronavirus. Why me? I wear a base cap and I have a bad shave. I live on this planet and I want the planet be safe, healthy. I wish everybody the best. Absolutely. But my opinion about Corona is not important. If somebody tells me we play football, we play football because I think smarter people said we can play football, I will not make the decision.
Okay, but if it's longer, it must be suspended. There's no reason to play without the people. It's like an actor go to the theater and go there and nobody in the theater.
And we will have to create our own atmosphere within the team, within the game, of course. It's like they are used to it, training with no spectators anyway, and we do have some behind closed doors friendlies at times.
The problem with football games is if you are not in a stadium, then you are in closed rooms and watch it there, maybe together. I'm not sure what is better in this case, to be honest. I mean that. But whatever will be decided, we will respect, because we have all families, we have all parents, kids, friends, which we want to do well.
Hadi sasa wachezaji 15 wa Ulaya wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo, huku kocha wa Arsenal Mikel Arteta akiendelea kupata nafuu kutokana na COVID. Baadhi ya wachezaji wanaougua virusi hivyo ni Callum Hudson-Odoi kutokea klabu ya Chelsea, Patrick Cutrone, Germany Pezzella, Dusan Vlahovic wote kutokea Fiorentina, Daniel Rugani kutokea Juventus, mmiliki wa Olympiacos Evangelos Marinakis kutokea Valencia, wachezaji watano akiwemo Ezequiel Garay. Klabu ya Leicester imewaweka wachezaji wake watatu kwenye karantini wakionyesha dalili za virusi hivyo. Nikiripotia Dira ya Tandao, safu ya spoti, langu jina ni Caroline Mugure.
Jiunge ujijenge na QuickBet. Ni rahisi. Jiunge na washindi leo popote ulipo kupitia QuickBet. Ni rahisi. Tuma neno shinda kupitia SMS kwa nambari 29028 na uwe mshindi wa mamilioni leo. Jiunge, shinda na ujijenge. Betting can be addictive. Bet responsibly. Only for over 18 years.
Nama kumbuka mtazamaji, habari zetu za spoti zinaletwa kwako na QuickBet. Hakikisha kwamba umejisajili kwenye mtandao wa QuickBet ili kupata odds zilizo bora. Kufikia hapo sina la mno ile kukutakia usiku usiokuwa na bugdha yoyote. Mimi ni Anthony Elam.